Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Tunakutana hapo kwa mwendo wa takriban dakika 90 hivi kwenye kujadili kwa ajili ya mambo masuala ya kimichezo. Kwanza huwa tunakuwa na mgeni ambaye aghalabu tumekuwa tunawaalika wachezaji wa zamani kwa takriban dakika 30 tunazungumza hapa na kumsema mambo mbalimbali na kuzungumzia michezo yetu kwa sasa, mustakabali wake kwa ujumla, na baadaye katika awamu ya pili, pamoja na kuhabarishana yaliyojiri katika anga za kimichezo, pia huwa tunamiminika na jopo la wachambuzi katika mwendelezo wa mijadala ya kimichezo. Na leo hii 7/7/2019, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima na uhai na afya, tumemwalika beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyechezea klabu za Tukuyu Stars ya Mbeya, Banyambala pale, Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club na AFC Arusha zamani Ndovu. Huyu si mwingine ni Godwin Aswile Mulimba Scania, kama ambavyo mmekuwa msikiza kwenye matangazo yetu. Scania, kaka, habari za leo?
Salama, habari yako?
Karibu sana Azam Sports 2.
Nashukuru, mshakaribia.
Nachokiona ni mvi kwa mbali na labda tu lile Scania kidogo limeteremka, lakini bado uko vizuri, unaonekana uko vizuri kabisa. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 60.
60. Bwana, uko vizuri, uko vizuri. Habari za siku brother?
Salama.
Karibu hapa ndo Azam Sports 2. Umeshawahi kuja Azam TV?
Sijawahi, ndo kwa mara kwanza nakuja.
Unaonaje mambo tangu unaingia?
Naona mambo mazuri kidogo yanavutia.
Sawa sawa. Hili jina Scania lilitoka wapi?
Scania nimepewa nikia Dar es Salaam Young African.
Ndio.
Nadhani ile shughuli maalum nilikuwa naifanya wakaribu kufananisha na magari ya zamani ile Scania. Ule uwezo
Wa kuhimili, kubeba mizigo, kusafiri,
kusukumana na
kusukumana, kusukuma, kuvuta matela.
Ndio maana wenye wapenzi wakaniita Scania.
Sawa sawa. Nachokumbuka wakati wako unacheza ulikuwa una kifua kipana sana, na wakati huo wachezaji wa nchi hii walikuwa hawajaanza mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Wewe kile kifua ulikijenga na nini?
Nadhani mazoezi na hasa hali ya hewa kwetu Mbeya.
Mbeya.
Ile shughuli baada ya shughuli, kulima lima ile
Naam, nipo na Godwin Aswile Scania, kama hujawahi kumuona, huyu ni mchezaji ambaye aliwika kuanzia miaka 1980 katika klabu ya Tukuyu Stars ya Mbeya. Kama si muasisi basi ni mmoja kati ya wachezaji wa mwanzoni wa klabu ya Tukuyu ya Mbeya. Leo tumemwalika hapa baada ya kutoonekana kwa muda mrefu na watu wana hamu kweli ya kumsikiza. Godwin Aswile, hebu tuanze kwanza kwa kutupa historia yako kwa muktasari sana. Kipindi chetu ni kifupi. Kwa kifupi tu, ulizaliwa wapi, ulipita wapi mpaka kuja kustaafu mpira? Kwa kifupi sana.
Mimi nimezaliwa Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya.
Rungwe,
Nimezaliwa, nimekulia, nimesomea huko. Shule nimesoma la kwanza mpaka la saba. Mwaka 76 nimemaliza shule. Baada nimeshindwa kuendeleza na shule, nikaamua kujikongoja kwenye shughuli hapa na pale. Mpaka nikaingia kwenye mchezo. Nikaona ndio njia mbadala kunusuru maisha yangu.
Ndio.
Baada hapo tukafanikiwa kucheza daraja la 4, la 3 kipindi kile. Kulikuwa na ligi moja zamani. Daraja la kwanza na la pili. Tena wacheza kwa makundi. Kituo, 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 kituo. Mpaka tukafanikiwa. Ndio hapo tulipokuwa.
Sawa. Tukuyu Stars ndio timu yako ya kwanza ya kwenye ligi kuchezea. Ilikutoa wapi? Ilikutoa timu gani?
Tukuyu Stars ni kama ilizaliwa baada. Lakini mwanzo nilikuwa nacheza Kurugenzi.
Kurugenzi ya pale Mbeya.
Ya Ya Tukuyu.
Au ya Tukuyu. Ya Tukuyu.
Kulikuwa na timu Tukuyu Stars na Kurugenzi. Na Tukuyu ilikuja jina baada. Ile nadhani 1983.
Ndio, ndio.
Kulikuwa na kurugenzi, watumishi wote wa serikali. Mkurugenzi alivyokuja kalazimisha Kwa nini mtumishi akacheze timu nyingine yote? Ikabidi alazimishe wote wafanyakazi wacheze timu ya kurugenzi. Na kutukuza ilikuwepo, lakini ilikuwa inaitwa Limbelifu. 84 ikaja ile ujumi uchumi ilipotokea sasa. Ndio mkurugenzi kwa bahati nzuri au bahati mbaya naye kakamatwa akahusika kwenye uhujumu uchumi. Na Lamliki Pasili Kaka mlezi wa Tukuyu Stars na alikamatwa vile vile mwaka 84. Baada ya msamaha, wananchi wa Rungwe wakapiga kelele kumwomba viongozi wasaidia kumwomba kaka Lamliki Pasili Kaka mlezi
Marehemu.
Kabidi atolewe, ule mkurugenzi kabakia ndani. Ilikuwa sasa hamna jinsi pale, kwa sababu wachezaji kwa morali kidogo ameshuka wakurugenzi, ukabidi sasa nafasi apate hiyo kaka anze kusanya wachezaji wote wazuri wazuri kuwaingiza,
Imeshuka, ndio kuanzisha Tukuyu.
ndio Tukuyu Stars sasa, ndio muunganiko Tukuyu Stars ulipoanza sasa.
Tukuyu Stars mmekuja, mmepambana, mmepanda ligi kuu wakati wa daraja la kwanza Tanzania bara na mkachukua na ubingwa. Ilikuwaje nguvu hiyo, mliipata wapi ya kupanda na kuchukua ubingwa?
Nadhani kaka alikuwa mjanja, alikusanya wachezaji wazuri kila sehemu, Kyela wenye uwezo, Tukuyu pale kakusanya kama vilabu kama vinne vitano, wale wazuri alidokwa kwa sehemu moja moja mpaka kaingiza ikawa timu moja. Ndio tukashikamana sasa, wakaingia mkuu wa mkoa wakaungana na kaka, ndio mambo kidogo yakatuletea ahueni. Tukapambana mwanzo mpaka mwisho.
Unaikumbuka ligi ambayo mlichukua ubingwa mwaka 86? Una kumbukumbu kidogo?
Nakumbuka.
Ilikuwaje ile ligi? Ushindani ulikuwaje?
Mwaka kwa mgumu sana, kwa sababu sisi Tukuyu Stars tulijipanga, tuliweka kambi pale chuo cha kilimo Uyole, kula bure, kulala bure kwa gharama za mkuu wa mkoa Makame Rashid Marehemu, ndio alisimamia kama timu ya mkoa.
Ndio.
Kwa alishafanya kila hali. Jamani, nataka safari tuchukue ubingwa. Kama tumeweza kupanda, kwa nini tuchukue ubingwa? Kwa kila mchezaji alijipanga, alijizatiti kwa nguvu. Na tukafanikiwa.
Sawa. Na Simba Yanga ndio vigogo wa nchi hii. Ili uchukue ubingwa lazima uviangushe hivi vigogo. Ilikuwaje mechi baina yenu na Simba na Yanga nyumbani na ugenini mwaka ule? Matokeo yalikuwaje?
Tujipanga kwa sababu tulikuwa na kocha wetu Athman Juma marehemu Kalomba. Aituambieje, jamani, ili ufanikiwe nchi lazima mfunge Simba au Yanga. Bila kufanya hivyo hamwezi kwenda popote.
Ni kweli. Hapo ulipokaa umekaa, naona kama umekaa upande kidogo.
Naona kila zaidi.
Kina? Nije nikutengenezee?
Au.
We.
Mimi mwenyewe siwezi. Nishuke.
Sawa, basi tuendelee kuzungumza. Hii ni historia nzuri ya timu ya Tukuyu Stars. Wengi walisikia Tukuyu Stars ikiwa iko katika ligi kuu ya Tanzania bara wakati wa ligi daraja la kwanza, imepanda mwaka 86 na moja kwa moja na kwenda kuchukua ubingwa wa nchi. Wakati huo ikiwa chini ya kocha Athmani Juma Kalomba. Kama unamkumbuka Athmani Juma Kalomba, yeye mwenyewe ni mchezaji wa zamani, aliibukia timu ya Leki Kigoma huko, baadaye akachukuliwa na klabu ya Simba Dar es Salaam.
Sasa
Na kwa taarifa yako tu, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwemo kwenye kikosi cha Simba kilichofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974, wakitoa timu ya Hearts of Oak ya Ghana na wakaenda wakakwama mbele ya timu ya Mehala El Kubra ya Misri. Akaja kuwa kocha mzuri sana, alifundisha timu mbalimbali. Tukuyu Stars ndio timu ambayo alipatia mafanikio zaidi kwa awamu tofauti, kwa sababu mbali na kizazi cha miaka 1980 ambacho ndio kizazi cha kina Godwin Aswile Mulimba Scania baadaye aliibuka tena akaibua kizazi kingine cha kina Sekelojo Chambua miaka 1990.
okay.
Sasa leo Godwin Aswile Mulimba Scania, gwiji wa Mbeya, gwiji wa Tukuyu Stars, anatupa habari sahihi kuhusu Tukuyu Stars na mafanikio ya ubingwa wa nchi mwaka 1986. Naam, tuendelee Scania. Na kusikiliza, tupe historia ya Tukuyu ubingwa. Mwalimu alisema ili mwe mabingwa wa nchi hii lazima mfunge Simba na Yanga. Matokeo yenu yalikuwaje? Mechi za pale Mbeya dhidi ya Simba na Yanga na za Dar es Salaam.
Mechi tulianza mechi na Yanga Mbeya. Tulimfunga Yanga
Pale Mbeya.
Mbeya 1-0.
Ilikuwaje siku hiyo? Wananchi wanakaa Sokoine?
Sokoine. Tulipambana, tulifanya mazoezi muda wa wiki mbili kabla ya kukabili Yanga, kwa sababu kipindi kile Yanga walikuwa wazuri, wenye nguvu, wenye afya.
Ndio. Bila shaka forward ilikuwa Makumbi Juma mwaka 86.
Walikuwa
Abedi Mziba, Makumbi Juma, Saidi Mrisho, Edgar Fongo, Selim, bwana.
Said Mrisho, akina Edgar Fongo, akina Sikinde, walikuwa wazuri.
Lakini ukuta uliongozwa na Scania ukawazuia wasifanye madhara.
Hawakuweza kufanya kitu chochote kwa sababu Kalomba sasa, jamani, ili mfanikiwe tuchukue pointi 2 na kuipata kwetu, tujiandaa vya kutosha.
Ndio.
Tulijitahidi tukapiga goli 1.
Mkawapiga. Na Simba nao walivyokuja mwaka huo?
Simba tulishinda timu zote pale Mbeya zilizokuja, lakini Simba ilitufunga.
Simba iliwafunga pale Mbeya 86.
Simba tufunga kwa sababu najua kipindi kile kulikuwa na usimba usimba, uyanga yanga.
Nishajua kuna kiongozi mmoja mkubwa wa kwenu pale alikuwa Simba mzuri. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee wetu yule.
Sawa. Na ndio maana kwa rais tumefungwa, tunafanya sherehe jamani, mpira ndio ulivyo. Msikubali kufungwa, lazima ufungwe ndio.
Hapa anasema hivyo, naja moyo wake iko tofauti.
Lakini moyo
Ila alikuwa kiongozi mzuri sana wa michezo, alisaidia sana.
sana sana.
Kila alipoenda michezo iliinuka. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee Makame Rashid.
Alilia vizuri sana kweli.
Naam, vizuri sana. Na mlipokuja Dar es Salaam matokeo yalikuwaje dhidi ya Simba na Yanga?
Simba hapa tumekuja tumedraw.
Mkadraw Yanga.
Tukamfunga 2-1.
Yanga mlimpiga nje ndani.
Sasa Yanga sisi walikuwa wateja wetu Yanga.
Kweli bwana.
Nyumbani na ugenini.
Yanga Mbeya kihistoria kule waga wanapata shida.
Mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Tukusali sasa imeshuka daraja, lakini walikuwa Yanga wanapata shida.
Mara ya mwisho bwana amekula 7 sijui Tukuyu hapo kwenye kombe la Azam Federation Cup. Alikula 7, Amissi Tambwe alifunga magoli 4. Naam, Aswile, mwisho wa siku mmekuwa mabingwa, mkaenda kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Uganda, mkaboronga vibaya. Mlipigwa sana.
Sana. Pale nadhani uwezo, uzoefu ulitushinda. Mpaka tumefika pale Kampala. Kwanza refari alianza kututisha, tulikuwa
Mlikwenda kwenye ardhi ya Idi Amin Dada.
kisha kuisha pale hayupo, lakini hali ya nchi
Hayupo, lakini si mlikuwa mnajua ndo kwa Idi Amin Dada hapa.
ilikuwa sio sana. Lakini kiongozi ambaye tumesafiri naye alikuwa Gwasa Mapunda, ndio alikuwa asema jamani, haya mashindano ya kimataifa muwe makini sana, msifanye chochote.
Gwaza Mapunda.
Sasa ile hali ule ugeni utushinda sasa.
Aliwajaza sana.
Katutisha jamani. Tulikuwa tunaogopa tena.
Okay.
Mechi ya kwanza tumecheza na wenyeji Villa, wakatufunga goli 4, 4-0.
Ngapi? 4. Mechi ya pili?
Mechi ya pili tukacheza na Sudan El Hilal, wakatufunga 2-0.
Ngapi? Nyingine?
Mechi ya tatu tukacheza tukapata ushindi 2-1 Petroli ya Somalia.
Mliwafunga wa Somali.
Tukaambulia pointi 2 hizo ndio mpaka mashindano yanaisha.
Okay. Sawa, mwaka 87 Scania linateremka Jangwani. Lakini kwa kuna taarifa kwamba utakwenda Simba au Pamba, kama utakuwa na kumbukumbu. Pamba walisema Pamba anakwenda Pamba, Aswile anakwenda Pamba, lakini haukwenda Pamba.
Kweli mimi msafara kutoka Mbeya kuja hapa ikuja nije nicheze Simba kiukweli.
Ndio. Ndio.
Makame Rashidi kaka mwenyewe ndo wanipa uhuru nije nicheze Simba.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya, bahati nzuri, uongozi wa Simba kipindi hicho unalegalega.
Ndio. Chini ya Jimmy David Ngonya.
Nadhani Ngonya, Sanga wakataka kuleta sasa ukabila. Bwana njoo tucheze Simba, sawa.
Mimi nataka chochote kidogo.
Unataka uiwekeze kikabila na unataka chochote kidogo.
Nikamwambia jamani, kuwe nafanya kazi, tutakupa kazi hapa. Nikamwambia nataka kazi. Akasema subiri kwanza ndio uchezee, tutakuahidi. Nikamwambia sawa. Ngoja nirudi nyumbani nikamwambia wazee wajue cha kufanya. Bahati nzuri ikawa tumeshindana hapo.
Ehe. Sasa ilikuwaje sasa ukaenda Yanga? Ilikuwaje?
Nikarudi Mbeya nikapumzika kidogo, maana viongozi wa Yanga ndio wakanifuata sasa.
Mbeya. Ndio. Nani alikuja au kama unakumbuka?
Matias, niko Matias katibu, alikuwa na watu wake kina Mpangala mfadhili kipindi hicho, maana Mpangala ndo kwa mlezi wa Yanga siku hicho, ndo atusaidia kuturubuni kidogo.
Pangala, ndio Emmanuel huyu. Ndio.
Jamani, njoni hapa mjini mwangalie.
Ehe.
Ndio kisa cha kuja Yanga.
Unadondoka hapa, lakini haukuwa peke yako mlotoka Tukuyu.
Tuko wachezaji nadhani wanne watano,
Tukumbushe, wewe Godwin Aswile Mulimba Scania, Mbwana Makata, Suleiman Matthew Luongo, Justin Nicodemus Mtekere marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani mbele ya haki.
Mbwana Makata, Semeni Matthew na Justin Mtekere. Wanne tukuja Yanga, wawili wakaenda Simba, Aston Pardon na Michael Kidiru.
Ambao walikuwa ni Aston Pardon na Michael Kidiru. Sawa sawa. Tukuyu kashuka daraja.
Nikashuka daraja. Mbali hapo kuna wengine Mohamed Saleh alienda ACC Arusha.
AC Arusha.
Katika wachezaji kabisa saba tuliondoka.
Timu ilibomoka kabisa.
Mkati mwe.
Sawa, mambo yalikuwaje Yanga Afrika? Wanakwenda kwenye timu ambayo maarufu, timu kubwa, timu ya wananchi, oioi. Mambo yalikuwaje pale? Kwanza walikuta nani katikati wa Kongo? Ndio alikuwa anamalizia malizia Charles Boniface Mkwasa kwa mtu wa katikati, alikuwepo na jenerali mwenyewe marehemu Juma Mkambi, jenerali alikuwa anacheza midfield, Mkwasa alikuwa amerudi defense. Ilikuwaje center back ya Yanga? Ilikuwaje wakati huo uliwakuta?
Mimi ninge pale Yanga kwa bahati nzuri ni kwamba wale Boniface Mkambi kina Kinye walisusia, wakaamua kujiondoa wenyewe kwenye timu.
Ndio.
Kwa sababu baada ya kocha Mwinda kupewa kocha Mwinda wa mwalimu, akasema sisi hatuwezi kufundishwa na Mwinda.
Na Mwinda.
Wakasusa wengine wabaki kina Yusuf Bana, kina Chama, kina Abedi Mziba, wote ndio wakuta kina Fungo, ndio nikaungana nao kina Marusako.
Ndio.
Ndio kaanza kujenga chama pamoja.
Kwa ikawa rahisi wewe kuingia na kuanza kucheza moja kwa moja.
Walinitisha kidogo, bwana, Yanga timu kubwa bwana. Utapambana vipi? Nikamwambia bwana, mimi mwanaume nikotoka huko nimekuja kupambana, nikishindwa nitarudi.
Ulivyokuja Dar es Salaam, sehemu ya kwanza kuishi wapi ilikuwa?
Nenda Msasani.
Msasani ilikuwaje? Sehemu gani na ulienda kwa nani? Ulipanga chumba ama ulikuwa unaishi kwa mtu?
Msasani nifikia guest moja inaitwa Omuga.
Omuga guest.
Pale nimekaa kama tufika guest mimi na Mbwana Makata.
Ndio.
Tumekaa miezi 5. Baadaye ndo tukahamishwa kwenye nyumba yetu Buguruni.
Buguruni.
Tukapangishwa nyumba nzima.
Okay, mkakaa wawili. Wanne.
Kwanza mimi Mtekere na Mbwana Makata.
Okay.
Baadaye mwaka uliofuata kaja Sam Kabunda. Ninja.
Sawa. Mkaanza kubomoka watu wa Mbeya pale. Matthew alianza kuondoka Matthew, baadaye kisa kile cha marehemu Justin Mtekere kuondoka Yanga, ni gazeti liliandika habari, bwana wewe sina manufaa Yanga, mimi nacheza Yanga miaka yote sina manufaa. Anakuja mazoezini watu wanambeza, sina manufaa. Na kweli akaondoka akaenda. Hebu tuambie wewe, alikuwa ni ndugu yako wa Mbeya, aliondokaje marehemu Mtekere Yanga kwanza?
Ukweli mtangazaji ni kwamba kile kipindi cha wakati zetu usajili uko na sajili mpaka miaka 3. Ukipata usajili wa mwanzo ule mwaka unaofuata hakuna chochote. Kwa wachezaji wageni ndio wanafaidika. Sasa kwa kitu ni ngumu mno mchezaji. Nadhani Mtekere ilimfika anataka kuomba chochote kwa viongozi. Wakasema bwana wewe ni mchezaji wa siku nyingi. Tukupe tena cha nini? Tunataka wageni. Sasa kule wageni wakija ilikuwa hawana faida yote. Mechi ya wachezaji, lakini wachezaji wale wa zamani. Alikuwa na afadhali ajiondoe mwenyewe kurudi nyumbani.
Ndio.
Kwanza kuja Simba alicheza kama mwezi mmoja kabla, baadaye kama kurudi nyumbani. Ile huduma, unajua kipindi kile zamani tunapata usajili mechi usajili wa mwanzo tu.
Ndio. Na mishahara hakuna.
Hakuna mshahara. Yaani ligi ikiisha basi ndio ndio maana maisha kwa magumu sana.
Okay.
Sawa sawa. Ukafanikiwa kuwa mchezaji tegemeo wa Yanga, ukawa ndo picha tangu mwaka 90 tangu mwaka 87 mpaka 92, watu wakaona sasa huyu mpira wake utaishia hapa Jangwani. Ulikuwa ni alama ya Yanga, yaani popote unapopita Aswile wanajua Yanga hawa. Lakini ya ajabu, ghafla tu ukaondoka ukaenda Simba.
Hapana mtangazaji. Mimi kuondoka nilikuwa nimedhamiria. Kwa sababu kama nilivyokuambia, katika miaka ambayo nimekaa Yanga pale nimefaidika ule usajili wa mwanzo tu. Muda unakuja pale wafadhili ndio wakanisaidia. Au mcheze mechi, mkishinda mechi mnapata, mkifungwa hakuna chochote.
Jina kubwa tu Aswile Scania, hela hamna.
Mpaka unaenda mitaani kutafuta wafadhili ambao mpenzi nani anakupenda, nani anakusikiliza, lakini baadaye ikafika hii hali iko si nzuri.
Uliwaambia bwana wafadhili kipindi kile marehemu basi Gulamali yuko pale, Gulamali anasajili wachezaji kwa hela nyingi, ulimwambia bwana mimi nina shida ya hela?
Tunawaambia ndio ugomvi ulipoanza kutokea.
Ehe.
Gulamali mfadhili mzuri, alikuwa anasikiliza, lakini kilichokuwa naumiza, mfano kama mimi nacheza mechi 45 zote 45 namaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wachezaji wanatoka Burundi, kina Wembo, kina Kibunda, hawachezi mechi hata moja. Nikilia matatizo, jamani, naomba nisaidieni 20,000 30,000, usikilizwe. Wale Warundi akiomba kidogo tu anasikilizwa. Sasa kuna faida gani kuendelea kukaa hapa Yanga?
Yanga.
Ni afadhali nitafute sehemu nyingine. Ndio kisa ndio msafari kuanzia kwenda sehemu nyingine.
Lakini watu wanasema kwamba Yanga walikuwa wanakujali vizuri tu, isipokuwa Azim Dewji alikuja na mzigo mkubwa ambao hujawahi kuuona katika maisha yako.
Hapana, hapana, hapana. Yanga kweli wamenilea kwa sababu ufanyaji wa kazi yangu na kazi nilikuwa nawajibika kiongozi. Nashukuru Mungu alikuwa nami aniona.
Ehe.
Mungu niwajibika vizuri. Na hata wapenzi wanachama wako wananijali, nashukuru.
Ndio, ndio. Godwin Aswile Mulimba Scania alikuwa mambo matamu, anasema yeye Yanga amemlea kweli, lakini ilikuwa akijaribu kwenda kuomba shilingi 20,000 30,000 inakuwa shida, na hiyo ndio ikamsukuma yeye kwenda kuhamia kwa watani wa jadi Simba Sports Club. Sasa Aswile, niambie, nani wa Simba ambaye alikufuata kuambia bwana njoo ucheze kwenye timu yetu?
Mshawishi mkuu aliyenifuata niende Simba. Niko na upenzi kama nilikwambia toka miaka ya nyuma. Sasa ninacheza Yanga ili kama vile kwa nyongeza tu. Niko matawi kuna Priva Mtema kwa kiongozi, katibu baadaye.
Wewe ulikuwa ni mpenzi wa Simba siku nyingi.
Nilikuwa mpenzi wa Simba.
Yanga walikuwa kazini tu.
Nienda kufanya kazi tu, lakini upenzi kabisa nilikuwa mimi Simba toka mwanzo mpaka mwisho. Na hii Yanga wakasema Aswile bwana, tukifungwa mechi na Simba umetufungisha wewe. Sasa ilikuwa na nyuma sana.
Nani alikuwa anakuambia hivyo?
Viongozi wa Yanga walikuwa wanajua kabisa sasa, Aswile tukifunga leo umetufungisha.
Kumbe walikuwa wanajua kabisa wewe mnyama, lakini upo kazini. Na wewe ulishawahi siku moja kujaribu kutaka kuwapa Simba ushindi? Ukiwa
Hata siku moja. Mimi katika kaya yangu mimi miaka nimecheza Yanga nimefungwa na Simba nadhani mara mbili tu.
Ndio.
79
89.
89 tumefungwa 2-1 na Simba.
2-1. Ndio.
Mwaka 91 1-0 Mavumbi Omari.
Mavumbi.
Ndio nakumbuka wakati nimecheza mimi ya 89.
Na hiyo 80 ya makelele ile ya 89.
91 ya Mavumbi.
Ndio.
Lakini zaidi sijafungwa na Simba nikicheza mimi Yanga. Kwa viongozi bwana, si ukicheza na Simba tukifungwa umetufungisha.
Ndio.
Sasa ile iko na nyuma sana mimi.
Kuko unajituma kweli kweli.
Ni afadhali nifunge timu nyingine lakini sio Simba. Kwa hiyo hali iko naogopa.
Sawa, umekwenda kwenye timu unayoipenda. Umesema mshawishi alikuwa nani?
Priva Mtema marehemu.
Priva Mtema marehemu. Na walikupa hela nzuri, lakini si
Hapana. Ya kawaida tu.
nzuri.
Ya kawaida, ya kawaida kwa sababu ya kawaida.
Nzuri.
Kwa sababu mwenyewe kwa napenda.
Hata ukisema nzuri Aswile, zamani isha isha, hamta atakaye kufuata kuja kukuomba mgao.
Hamna ya kawaida, kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya timu ndio maana ya kawaida.
Sema nzuri. Azim Dewji. Azim nayemjua mimi. Ehe, walikupa hela ya kawaida lakini angalau ulipata hela.
Nashukuru
Na ulipokwenda Simba pamoja na yote ulifanikiwa kung'ara mpaka mkafika fainali ya kombe la CAF mwaka 93.
ile ahadi ndio tufanya tufike mpaka fainali. Tuliahidiwa ahadi nzuri sana. Jamani, mkichukua kikombe tukupeni gari izikia tani moja. Ndio ikahamasisha wachezaji tucheze kwa nguvu sana. Tulijituma wachezaji wote, tulijituma wachezaji wote. Nashukuru. Mwanzo mpaka mwisho, lakini dakika za mwisho tukafeli.
Ilikuwaje mkafeli? Tena mmefeli nyumbani, mmecheza ugenini, mmetoa draw, mnakuja mnafungwa nyumbani. Aswile mlituuzi sana nyinyi bwana.
Mwenyewe nashindwa kuelewa. Sasa ilikuwaje?
Unajua.
Na hapana, siwezi kujua kwa sababu
Hujui vipi na wewe ulikuwa kwenye timu Aswile dakika mbili ulikuwepo? Tunaona boli Zozo pe kaweka. Zozo pe kaweka, alafu mnatoka tu Aswile uwanjani, nyinyi mnatoka, sisi tunalia.
Nadhani ile mechi nashindwa kuelezea kwa sababu kila mchezaji yuko na hali, lakini siku ya siku mchezaji tumefungwa kipindi cha kwanza, half time hakuna mchezaji, kila mtu analia anaomba kutoka nje. Mimi natoka nje, mpira mnikataa. Sasa cheza jamani, tumefunga goli moja tunashinda kurudisha, wakati kila mtu hapa tunamfunga goli tatu, goli nne. Hii moja. Mwameja analia, nitoke nje. Chumia Marota, jamani mimi mpira umenikata kabisa, fanya pumzika. Nikama leo mwanangu kipesa hapa hatuna jipya. Wacha tu Mungu aje.
Mwanangu Kipesa kwambia hamna jipya hapa.
Hamna jipya hapa.
Watu wanalia mapema.
Sasa kwa sababu wanaingia watu wawili. Sasa wanataka watano watoke. Yule jamani mpira umenikataa Mwameja. Aingie nani? Chumila mimi siwezi kabisa mpira nitoke nje. Jamani, na atacheza nani sasa? Nikaona siwezi. Ndio shida tena tukuta.
Kumbe watu walijivunja ile mechi. Hiyo hajawahi kuzungumza hiyo, ndio natuambia kwamba half time watu wangapi waliomba kutoka?
Wanaficha.
Mwameja aliomba kutoka. Mwingine aliomba kutoka.
Chumila, Marota, mpira umenikataa.
Aliomba kutoka.
Sawa.
Watatu hao.
Watatu we. Akacheze nani sasa? Kule nje hatuna tegemezi. Kama nyinyi tumeanza mwanzo mpaka mwisho, tushinda kumaliza mechi ya mwisho. Basi ikawa sina jinsi, kwa sababu mimi ilikuwa sio msemaji. Ule ugeni wale jamani wakuta kwangu kwa ni ngumu kuwaingiza tena.
Wewe ulihisi nini ile hali ya watu kujivunja?
Kama kuna namna, hapa kuna namna. Kwani jamani, kuna nini? Tumeanza vizuri tushinda kumaliza.
Namna ipi?
Pale kidogo kuna romance kidogo, wasema jamani, hapa tumezungukana. Nani tumezunguka? Sasa kutaja ilikuwa ni ngumu kutaja. Lakini baada ya siku kadhaa akamwambia, oh, mzuliana wenyewe kwa wenyewe, mzuliana wenyewe kwa nani? Mpaka leo siri. Mpaka leo siri.
Mlijua nani amewazunguka? Mkakubaliana iwe siri ya ndani.
Walisema siri ipo, tulisema jamani siri. Lakini watu wakajua baadaye kuna siri duniani hapa, hamna siri tena.
Si, watu walijua nini sasa ile?
Kuna tumezungukana.
Kivipi? Sasa wewe ndo unajua mmezungukana kivipi?
Tangazaji. Kuna watu wameahidiwa kitu kingine. Kuna watu wameahidiwa kitu kingine. Kitu gani? Msiseme kwa tukaogopa pale kuweka makundi.
Yaani mliahidiwa Kia mkichukua ubingwa. Lakini kuna watu waliahidiwa kitu kingine wakichukua ubingwa.
Msipochukua bingwa mpotezeni. Yani tuahidiwa tupate kia. Kuna wengine chokochoko, mtangazaji, chokochoko ile. Nadhani siku moja tumekaa na mdogo wangu Fikiri Magoso kanieleza, lakini sikuwa na uhakika, na ndio maana niko kimya mpaka kesho. Fikiri Magoso mdogo wangu aliniambia, bwana mwenyekiti, hapa kuna kitu. Nikamwambia sawa. Kitu gani? Ndio ikaishia hapo.
Sawa, Godwin Aswile Mulimba Scania. Lakini mwisho wa siku mfadhili akawapeni Corolla badala ya Kia.
Nashukuru. Baada ya wananchi kulalamika, kupiga kelele, ndio tukapewa zile Corolla.
Na wewe ulipata ya kwako.
Kweli na mimi nilipata kweli, nashukuru.
Iko wapi ile gari?
Ile niliuza.
Nilikuwa nakuona ulikuwa unakuja mtaani kwetu Ngomati pale unaipaki.
Hapana, unajua ukiwa na kiingizia mapato ni rahisi kumiliki gari, lakini kipindi kile utembelee hiyo ujue utafanya nini, ikawa ni ngumu kwangu. Nikaona afadhali niuze, nikauza kidogo nipate kujenga nyumba.
Aha.
Sehemu ya kuhifadhi. Kwa hiyo nachukua gari naenda kustarehe, tunaenda mbali na ile gari mwisho si mzuri.
Nikaamua kuiuza.
Muda mrefu nimekuwa na kuona bandarini. Huwa unafanya nini kule?
Kule mtangazaji ndo nakotegemea kufanya vibarua vya kuendesha magari.
Ah, wewe ni driver.
Mi driver.
Sawa sawa.
Lakini kazi yetu hizo sidhani. Kija meli ndo kazi inafanyika.
Ndio.
Isipokuja meli hamna kazi, tunakata.
Hamna kazi. Lakini kazi ikiwepo na kazi kweli kweli.
Tunashukuru.
Fujo zenu nilikuwa naziona pale mtaani, kwa mnafunga mtaa, unakumbuka? Sawa, Aswile. Tumesikia kuhusu wewe na Yanga na Tukuyu na Simba. Lakini pia wewe ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania katika wakati wako. Hebu niambie kumbukumbu yako nzuri timu ya taifa ni ipi?
Timu ya taifa, mechi ambayo naikumbuka na nitaikumbuka mechi moja initia machungu sana ya Ghana.
Ghana. Ya Kirumba?
Ya Kirumba.
2-2.
2-2.
Ndio. Kwame Ayew.
Na kina Kufore. Kwa sababu ile mechi nitaikumbuka kwa mambo matatu.
Ndio.
La kwanza niliitwa kwenye timu ile na siku 4 tu, kwa sababu kwenye timu ya taifa sikuwepo. Wamekaa Zanzibar muda wa mwezi mmoja wafanya mazoezi. Dakika za mwisho mechi Jumamosi, nifuata mimi Jumapili na marehemu Julius Lubega wakati Kurasini. Aswile unatakiwa timu ya taifa. Kama jamani, mbona mazoezi sina, mechi Jumamosi hiyo itakuweje? Akasema tunakutaka, wachezaji wakupendekeza uende. Nikakubali. Kwa Jumapili usiku nimeenda chuo kikuu. Asubuhi tumeondoka alfajiri kwenda Mwanza. Tumefika Mwanza Jumatatu, tumepumzika Jumanne kufanya mazoezi na Jumatano. Alhamisi mapumziko, Jumamosi mechi. Sasa nikashangaa mimi makocha wanipanga kwenye mechi. Nikaomba jamani, mimi mazoezi sina. Wao wachezaji wameamua kucheza mechi. Nikamwambia hapana, mimi sina, siko fit. Wakati Ghana wametoka kwenye finali na Brazil, timu ya vijana wale. Kuja kuangalia yana na sisi, kuna hapana. Wachezaji bwana walazimisha kocha Guivaa na Mzee Heri. Nikakubali kuvaa jezi. Kitu kianza nakumbuka sababu goli la kwanza nimeweza kujifunga mimi sasa.
Umejifunga?
Nimejifunga mpaka half time nimefunga. Wachezaji wakusimanga, sisi tumekuita ongeze nguvu, kumbe unakuja kutufungisha. Ndio pale moyo nyuma sana. Lakini kocha Guivaa na Mzee Heri asema sio umecheza vizuri sana, umejitahidi. Kwa sababu mechi kwa tafu. Sisi karibu dakika 6 mpira tujagusa mpira. Waganda kaanza mpira dakika 6. Kagusa mchezaji mmoja Mchunga Bakari. Alafu dakika 6. Sasa pressure imetuzidi. Mpaka najifunga ile goli sasa ndio akili inazidi kuchanganyika sasa. Lakini nashukuru tuenda half time ile kina Mkapa unaanza kusimanga Mkapa. Hey, Sule tumekuita ongeze nguvu tena unatufungisha.
Mkapa huyu huyu.
Lakini bahati nzuri kocha Guivaa na Mzee Heri kwa zuri. Sema Sule safi sana. Umeongeza nguvu umetusaidia.
Sawa Aswile, nadhani hiyo kumbukumbu moja na nyingine nzuri.
Ya pili ndio siku Masatu kuumia mguu wake Masatu. Na alicheza kanyoga mguu mshipa umekatika.
Mechi na Ghana.
Ndio kama mwisho Masatu mpira. Sema tu serikali yetu imesaidia Masatu. Ndio maana nakumbuka mechi kwa sababu nijifunga.
Alijikongoja tu kuendelea, lakini pale ndo
akumaliza, lakini bado kashindwa. Ndio nakumbuka mechi sababu kwangu mimi mpaka nitakufa nikumbuka mechi.
Ndio. Na mechi hiyo Dua Said naye aliumia sijui.
Akumia. Uwezo mshinda.
Ndio.
Uwezo mshinda kabili Mteze aingie. Mteze John.
Na akafanya vizuri.
Kidogo, lakini bado matokeo yale yale 2-2.
Sawa, Godwin Aswile Mulimba Scania, kwa kweli tuna mambo mengi kuendelea kuzungumza, lakini na muda nao umetupa mkono, sina budi kuheshimu hili na tuishie hapa, lakini mbele mbele huko nitakualika tuzungumzie mambo mengine ambayo leo hatujazungumza kwenye kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa kuja.
Na nikutakie kila la heri, nikuombee kwa Allah afya njema, umri mrefu, ili tuendelee kuchumba busara zenu watu wazima mliotutangulia.
Nashukuru.
Nilikuwa na Scania kama mlivyomsikia Godwin Aswile Mulimba, huyu beki wa zamani wa klabu ya Yanga, Dar es Salaam, Simba, Simba Damu. Niwaambie wana Yanga kitu kimoja, Aswile amecheza Yanga na Simba, lakini yeye ni Simba Damu na ameweka bayana hapa. Kwa Aswile ni mnyama kabisa. Vizuri sana. Takuwa mapumziko, nikirejea nitarejea hapa na wachambuzi wangu katika awamu ya pili na mwisho ya Sports AM. Nite Mahmud bin Zuberi, Sports AM 1. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Bila kupoteza muda, basi nianze kwa kukuhabarisha machache yalionifikia kwenye meza ya Sports AM asubuhi ya leo, na hiyo ni baada ya kuachana na Scania. Kuna mtu ananiambia Scania iligeuka kuwa bito, watu wanasema ile Scania kifua kile kimepotea, sasa imekuwa kama bito. Kwambie tu michuano ya Kombe la Kagame imeanza jana. Na inatarajiwa kuendelea leo kama mabingwa watetezi Azam FC kumenyana na Mukura Victory ya Rwanda uwanja wa Huye huko Butare. Mechi za ufunguzi jana, timu ya Green Eagle ya Zambia iliichapa Higan ya Somalia 2-0 na wenyeji wengine APR wakashinda 1-0 dhidi ya Proline ya Uganda kwenye uwanja wa Nyamirambo. Mechi nyingine za leo, timu yetu nyingine ama wawakilishi wengine wa Tanzania KMC watamenyana na Atlabara. Hii itakuwa mechi ya kwanza kabisa saa 8 mchana. Bandari, timu ya goalkeeper Faruk Shikaro, kwa wale wapenzi wa Yanga leo wanatakiwa kwenda kutazama mechi hii wamuone goalkeeper wao Faruk Shikaro. Faruk Shikaro alikuwa kwenye AFCON kule Misri, lakini hakucheza hata mechi moja. Ila leo bila shaka atakuwa langoni Bandari kimenyana na KCCA. Sasa Yanga wamelamba dume au galasa, waangalie leo Faruk Shikaro hapana shaka ataanza dhidi ya KCCA. Yanga waanze kuiona Yanga yao mpya. Rayon Sports wao watamenyana na TP Mazembe. Bonge la mechi. TP Mazembe ina mchezaji kijana Mtanzania Eliudi David Ambokile, naye amesafiri na Mazembe kutoka Lubumbashi kwenda Kigali akiwa ni mchezaji mpya aliyesaini mwezi huu katikati kutoka timu ya Mbeya City baada ya kupitia Afrika Kusini kucheza kwa mkopo kwa muda. Kagame inaonyeshwa live na Azam Sports 2. Michuano hii mizuri kabisa, mikongwe zaidi na ya kihistoria hapa kwetu Afrika Mashariki na kati na barani Afrika kwa ujumla. Zaidi hapo ni kupashe kuhusu klabu ya Yanga Dar es Salaam imefanikiwa kumsajili beki wa kushoto Mzanzibari Muharami Salum Isa maarufu kwa jina la utani Marcelo kutoka klabu ya Malindi ya huko kwao Zanzibar. Lakini Yanga ililazimika kufanya mazungumzo ya kiungwana na klabu ya Singida United ili wawachie mchezaji kwa sababu tayari Marcelo alikuwa amemwaga wino wa klabu ya Singida akitokea huko Malindi ya Zanzibar, na kwa sababu ambazo zinafahamika kabisa kwamba Rais wa Singida United Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mbunge na waziri wa zamani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mpenzi na mwanachama wa klabu ya Yanga. Amerudia kufanya ambayo amekuwa akiyafanya kwa siku zilizopita. Kama amefanya mara ya mwisho, nakumbuka kiungo Mzanzibari Faisal Salum Fei Toto alisaini kule Singida akitokea JKU, lakini baadaye Yanga wakapewa kama msaada, na kwa mara nyingine tena Yanga hawana budi kusema asante Mwigulu kwa huyu kijana Marcelo. Wamepewa tena, Yanga wanapewa, Yanga wanachangiwa. Marcelo anakuwa mchezaji wa 13 mpya kusajiliwa Yanga na wanne tu mzawa baada ya Ali Sonso, Ali Ali, Ali Sonso ametoka Lipuli, Ali Ali ametoka KMC, na kuna viungo wa ulinzi Abdulaziz Makame kutoka Mafunzo ya Zanzibar na Mapinduzi Balama kutoka Alliance ya Mwanza. Wengine wote ni wageni ambao ndio kipa nimekwambia Faruk Shikaro kutoka Bandari ya Kenya, Sydney Urikob kutoka Namibia, Lamine Moro kutoka Ghana, Juma Balinya kutoka Uganda, Isa Bigirimana, Patrick Sibomana wote kutoka Rwanda na Mustafa Selemani kutoka Burundi pamoja na Maiben Kalengo kutoka Zambia. Bila shaka ni hawa wachezaji wa Yanga wote wapya. Copa America, fainali ya Copa America inazifanyika timu za Brazil na Peru inafanyika saa 5 usiku leo uwanja wa Jornalista Mario Filho, zamani Maracana, mjini Rio de Janeiro.
Hiyo ni baada ya jana kushuhudia Argentina ikimaliza nafasi ya tatu kufuatia kuifunga Chile 2-1 uwanja wa Corinthians mjini Sao Paulo. Mabao ya Argentina yalifungwa na Sergio Aguero dakika 12 na Paul Dybala dakika 62 kabla ya Arturo Vidal kuifungia na kufutia machozi kwa penati Chile dakika ya 59. Timu zote zilimaliza pungufu baada ya wachezaji wao kutolewa kwa kadi nyekundu. Gari Alexis Medel Soto wa Chile na Lionel Messi wa Argentina, baada ya wawili hawa kugombana walionyeshana ubabe. Walikuwa wanawania mpira, Messi akaonekana kama amepamiwa hivi, akaenda akataka kumrudishia mtu mwenye kifua kipana kama Scania enzi zake, ilikuwa tafrani pale. Mwisho wa siku refa yule refa bwana, haya bwana, akawapa kadi nyekundu wote, na mambo ndivyo walivyokuwa hivyo. Messi anaondoka uwanjani katika mechi ya kuwania nafasi ya tatu. Bahati nzuri timu yake ikashinda dakika 37 tu. Kombe la dunia wanawake, fainali inafanyika leo baina ya Marekani na Uholanzi saa 5 usiku uwanja wa Groupama mjini des Champions. Hiyo ni baada ya jana kushuhudia Sweden wakimaliza katika nafasi ya tatu kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya England uwanja wa Allianz Riviera huko huko mjini Nice, Ufaransa. Ni hayo iliyofanikiwa kukusanyia asubuhi hii ya leo Julai 7, 7 7 leo 7 7 leo mwaka 2019. Bila kupoteza muda sasa niwageukia wachambuzi wangu kwa mijadala. Habari zenu waungwana. Furaha tena, furaha kubwa kukutana nanyi tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mungu. Ingizo jipya ni Anuari Mkama, mzee wa AFCON. Lakini Jemedari Said Kazumari tulikuwa naye jana na Amiri Mhando Kigogo. Naam, wana fainali wa AFCON iliyopita nje, wote wawili nje. Najaribu kujenga picha. Jana baada ya mechi tu zile nikasema kama sisi Tanzania ndio tungekuwa Misri, sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje, maana huyo Salah huyo sijui angetuambia nini. Unawezaje kuwa bingwa Ulaya alafu uje huku ushindwe? Tunaandaa mashindano unatolewa mapema namna ile. Yaani sijui, maana tulivyoinanga timu yetu, Mungu kama anatufichulia uhalisia wa soka jinsi ulivyo. Tena nilikuwa najiuliza mimi kama si ndio tungekuwa ndo Kameruni, ule Seedorf sijui angetokea mlango gani. Tumekutoa huko Ulaya, tupata umaarufu wako, tunakupa hela, mashindano tunakuwa tunatoa raundi ya pili tu. Kweli tunaendelea kujifundisha. Au unasemaje Amiri?
Kweli
Hebu tuanze na wewe.
Kweli tunaendelea kujifundisha mengi kama ulivyosema kwamba kwanza sisi tungekuwa tumetolewa kama jana, tungeangalau kidogo tungefurahi kwa sababu tumeingia 16 bora. Kwa hiyo pengine zile hasira zingepungua, singekuwa kwa kiwango kile kwa sababu ni hatua kubwa, lakini kwa maana ya
Misri na Kamerun.
Kwa viwango vile ni wao ni matokeo mabaya. Bingwa mtetezi na mwenyeji wanatolewa siku moja. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni mshtuko.
Shock.
Lakini niseme kwamba tunajifunza mengi. Kuna nani jana zilikuwa zinatembea kwamba yule rais wa EFA ya Misri Bwana Riob amemfuta kazi kocha raia wa Mexico yule, lakini baadaye naye pia amejiuzulu kwa matokeo yale.
Kaachia ngazi na amevunja benchi la ufundi.
Benchi la ufundi naye mwenyewe
pia kocha katimuliwa, wakati huu ametangaza kujiuzulu na ametaka bodi ya shirikisho leo kujiuzulu yote. Hata hivyo yeye ataendelea kuongoza kamati ya mashindano yanayoendelea AFCON hadi kumalizika.
Umeona sasa tunazidi kujifunza. Kwa hiyo sio kwa nani, Uwajibikaji sio kwa mashabiki, sio kwa
uwajibikaji. uwajibikaji. Anwar unasemaje? Ni uwajibikaji.
Ni uwajibikaji.
Nionavyo. Sawa, nchi imeandaa mashindano, imetumia gharama nyingi. Uliona umati uliokuwa uwanjani pale.
Bafana Bafana ni wazuri kwa maana ya namna ya kucheza. Lakini mimi pia nimewarate Misri kama timu ambayo ilibebwa zaidi na bahati kwenye hatua zilizopita. Yaani kama uliwaangalia Misri tangu mechi ya kwanza na Zimbabwe, wakaja wakacheza na Kongo, wakaja wakacheza na Uganda. Mechi ya Zimbabwe Yes, kushinda ni kitu kingine na kucheza vizuri ni kitu tofauti.
wameshinda zote, lakini wameshinda zote.
Unaweza pia hata usishinde lakini ukacheza vizuri. Kama uliona mechi na Zimbabwe, walikuwa na wakati mgumu sana. Yaani Zimbabwe kusema ukweli walikuwa na mpango kazi ambao uliweza kumzuia Mo Salah Na ukawazuia kina Mahmoud Hassan Trezeguet na wengine wasilete madhara mpaka jioni jioni ambapo Trezeguet ndo alifunga goli. Lakini mechi na Kongo ni vile Kongo wenyewe walikuwa na wenyewe kwenye mashindano haya kabla hawajawafunga Zimbabwe walikuwa na kiwango cha wastani sana, na sijui leo na Madagascar itakuwaje. Lakini kama uliangalia mechi na Uganda, Misri na Uganda, ni vile uwezo binafsi wa Mo Salah ndio ulioamua mechi, lakini kitimu Uganda walikuwa wamecheza, walikuwa na gemu nzuri siku ile, walikuwa na siku nzuri kwenye kucheza kulikoni Misri kitimu. Kwa hiyo kama ulikuwa unafuatilia, ulikuwa unaweza kutabiri tu kinachoweza kutokea siku watakapokutana na watu ambao wanaweza wakaishi kwenye mpango kazi wao.
Leo 17 bora inaendelea. Leo kutakuwa kuna mechi nyingine mbili. Mali anacheza na Ivory Coast na Ghana anacheza na Tunisia. Tutarajie nini leo? Mechi kati ya Mali na Ivory Coast, West African Derby kali sana hii, na Ghana na Tunisia. Naona hizi timu zenye kucheza mpira na upenda mimi.
Kwanza tukianza na Ghana na Tunisia tayari kwamba zile nchi ambazo
Ngoja ngoja, kumradhi.
Leo ni tofauti.
Nimevamia mechi za kesho.
Za kesho.
Leo ni Madagascar na
Leo ni Madagascar na Congo.
Leo ni Madagascar na Congo. Na
mechi ya pili ni Guinea wanacheza na Guinea, wanacheza na Algeria.
Guinea na Algeria.
Guinea na Algeria.
Naam, mechi za leo. Hasa hii Madagascar na Congo. Madagascar na Congo ndio mechi ambayo unatakiwa kutuambia Amiri, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akiwa katika benchi.
Kwanza Kongo, kama nilivyosema jana kwamba hapa hawa South Africa ni wenzetu kusini mwa jangwa la Sahara. Kongo ni wenzetu kwenye nchi za maziwa makuu. Kwa hiyo
Madagascar na SADC.
Madagascar tuko nao kwenye SADC. Kwa hiyo lakini kimpira ukiwaangalia wale Madagascar namna ambavyo wameanza kucheza ni timu ambayo inaonekana ina vijana ambao wana hamu, yani watu ambao wameandaliwa vizuri na wamepata matokeo ukilinganisha na Kongo ambao wameingia kama best loser. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kuingia kama best loser kwamba wewe ndio kiwango chako kipo chini. Lakini Kongo ina wachezaji wengi wa Mazembe, wa AS Vita, ni watu ambao mimi naamini itakuwa mechi nzuri na pengine Kongo wanaweza wakafanya maajabu zaidi.
Sawa, vizuri sana. Amiri, nikiwa hapo hapo kwako, tunaanza na mjadala mwingine. Michuano ya Kombe la Kagame itarajiwa kuendelea leo na mabingwa watetezi Azam watakuwa wamenyana na timu ya Mukura Victory huko Butare. Ni hawa mabingwa mara mbili mfululizo wanakwenda sasa kwa mara ya kwanza kuwania taji nje ya nchi. Washai kwenda kushiriki huko kwa Rwanda mwaka 2000 na ngapi, meneja Jemedari Said, lakini hawakufika popote, walitolewa na Elmereki.
Kuna matukio mawili.
Lakini robo finali.
Kuna matukio mawili Zuberi. Kwanza kwenye mechi hiyo, kwanza Azam wanacheza na timu ambayo Swaibangu hapa amepata kucheza, kwamba hawajui Mukura Victory ya Rwanda. Kwa hiyo anaifahamu vizuri zaidi na pia
Babu, ugali kautafuta sana we.
Ambao hawajui.
Hakuwa tayari kulala njaa.
Na wakati huo
Wala hadi Mukura ulienda?
Ya Mukura ni kama kilomita 159 hivi kutoka Kigali.
Wewe mtafutaji.
Ni kama unakwenda Kivu.
Wewe mtafutaji, nakubali.
Kwa hiyo Kwa hiyo timu pia tuna ni kwamba moja kati ni timu kongwe kwanza, sio timu labda kwa Rwanda kwamba labda ni timu ndogo, sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Maisha sio wanaume shehe.
Na hata wakati huo ndugu yangu anaenda kusaini miaka hiyo nakumbuka, nimemsindikiza airport wakati anakwenda kwa ajili ya kusaini. Kimsingi Azam wana nafasi kubwa kwa maana kwamba wao ni mabingwa watetezi, lakini pia licha ya ubingwa wao utetezi ni wazoefu kwenye mashindano, kwa maana wamecheza mashindano mwaka jana, mwaka juzi mashindano kama mwaka juzi ya kuwepo, mwaka mmoja nyuma, lakini sasa hivi wamesajili timu. Kuna wachezaji, kuna maingizo mapya yameingia.
Chini ya kocha mpya Etienne Ndayiragije.
Ndayiragije ambaye Ndayiragije pia anajua soka la Rwanda na Burundi. Lakini Mukura watakuwa wako nyumbani, ni wenyeji kwa maana wako mechi inachezwa nchini kwao. Kwa hiyo naamini ni mechi itakuwa na changamoto ya aina yake.
Nashukuru sana Amiri kwa kufungulia mjadala wa Kagame vizuri. Na Jemedari Saidi, nipo kwako sasa. Wawakilishi wengine wa Tanzania KMC watamenyana na Atlabara ya Sudani Kusini. Unaifahamu vizuri timu ya Atlabara. Kwa kuifahamu kwako na KMC unaifahamu chini ya Jack Mayanja, Tuambie tutarajie nini leo mechi ya kwanza kabisa saa 8 mchana?
Lakini kama utaniruhusu ningezungumza na mechi ya Azam.
Nakuruhusu.
Kama
Hapana, hiyo sikuruhusu kwa sababu tushaizungumza, tutakuwa na muda na kabla sharita vitu vingi, tumwamini Amiri ameizungumza vizuri.
Kwa ajili ya Mukura labda.
Sawa.
Kwa heshima ya Mukura.
Hapana, basi yaishi. Huyu ndo mwenyekiti bwana. Atlabara na KMC. KMC imeingia kwenye falsafa mpya ya namna ya kucheza kwa sababu mwalimu aliyeingia ni mwalimu ambaye of course anajua mpira wa Afrika kwa upana wake, kwa sababu yeye amekuwa mchezaji mkubwa wa Uganda na Afrika, amecheza mpaka Esperance kwa kiwango kikubwa, The Cranes, mashindano ya Afrika, na ni mwalimu ambaye ameishi Tanzania, anawajua wachezaji wa Kitanzania wanataka nini, lakini pia wachezaji wanamjua mwalimu kwa sababu ni aina ya mwalimu ambaye kwanza anapenda timu yake icheze kwa nguvu sana kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanajituma. Anapenda wachezaji wanaojitolea kiwanjani, wanaojua cha kufanya nini, lakini wanakwenda kucheza na Atlabara ambayo namna yao ya kucheza ni taratibu taratibu, ni tofauti kidogo na aina ambayo sisi tumeizoea. Watakutengeneza wewe ucheze taratibu kama wanavyocheza wao na pasi fupi fupi, ukiingia kwenye mtego wao watakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kutakuwa na ladha fulani hivi ya watu wanaotumia mipira mirefu na kukimbia na watu ambao wanategemea skills kwenye kucheza, kupasiana na kufika kama timu kwa umoja. Maana yake kwamba building from the back, wanakwenda na mpira wao mpaka kama vile wanavyocheza timu za maeneo haya ya Rwanda na Burundi, na hata tumeona timu ya taifa ya Burundi inavyocheza, na ndo faida ambayo inawezekana Azam wakaipata leo kwa sababu ya mwalimu ambaye amecheza Mukura Victory. Ndayiragije huyu unayemzungumzia amecheza Mukura Victory. Anajua utamaduni wa Mukura. Mimi nimecheza Mukura, najua utamaduni wa Mukura, lakini pia anajua utamaduni wa Rwanda na Burundi namna ya kucheza. Kwa hiyo hakutakuwa na tofauti. Ukimuona Ndayiragije alivyokuwa anafundisha KMC, ndivyo ambavyo maeneo ya Rwanda na Burundi wanavyocheza, lakini ndivyo ambavyo Atlabara wanavyocheza. Kwa tofauti itakuwa kwenye KMC ambao wamepata mtu ambaye ni Mganda na namna yake ya kucheza ni tofauti. Kwa hiyo mechi hiyo pia kama una nafasi, sio mechi ya kukosa. Itakuwa na mechi ambayo ina burudani kubwa, lakini nikitabiri kama KMC kwa muda huu wa wiki na kitu waliokaa na mwalimu watakuwa wameshika yale mwalimu alikuwa anayataka, wanaweza wakapata matokeo.
Na mpira wa Uganda ni nguvu zaidi.
Nguvu na mbio.
Sawa. Anuari, kamilisha hii. Mechi nyingine za leo ni Bandari na KCCA na Rayon Sport na TP Mazembe.
Hapa kuna shughuli pevu kwa sababu unapozungumzia Bandari na KCCA, Bandari tunaifahamu ilikuja hapa katika michuano ile iliyoondolewa maalum na walionyesha kile ambacho walichokifanya. Lakini ukiangalia KCCA ni timu ambayo moja kati ya timu nzuri sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, imekuwa inatoa wachezaji. Angalia katika kikosi cha Uganda The Cranes kuna wachezaji, yupo Kadu, licha kwamba watawakosa, lakini hii inaashiria kwamba ina wachezaji wazuri sana. Na hii mara mbili imeshiriki katika hatua ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho, lakini pia na klabu bingwa Afrika, na ilienda katika hatua ya mtoano. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi itakuwa nzuri, lakini bado ukirusha shilingi unaipa nafasi KCCA kwa sababu ni wazoefu, wamekuja mara kadhaa katika kombe la Mapinduzi na wamechukua hata ubingwa katika kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ni timu ambayo kusema kweli ni ngumu, lakini unapoenda katika mechi ya pili Rayon Sports wanacheza na timu ya TP Mazembe. TP Mazembe yenye wachezaji wapya ambao wanataka kuwajaribu, yupo pale mchezaji wetu kutoka Tanzania hapo. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa namna gani unaangalia ni mechi ngumu, lakini pia TP Mazembe inachukua michuano kama kujiandaa na michuano inayokuja ya klabu bingwa Afrika. Na kitu ambacho nikiangalia Rayon pia ni si timu ndogo, ni timu ambayo imefanya vizuri sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tumwangalia jana APR, licha kwamba walipata upinzani kwa Paroline ya Uganda, lakini bado soka la Uganda linakuwa, soka la Rwanda linakuwa, na jana walicheza vizuri sana APR, walikosa ushindi. Sasa Rayon sidhani kama atakuwa anacheza katika hema yao ama uwanja wao nyumbani, mazingira nyumbani, mbele ya mashabiki wao, wakakubali pia nao kupoteza ushindi. Kwa hiyo nikiangalia michezo leo bado naona ni michezo mizuri kama alivyosema Jemedari hapa na Amiri kwamba soka la Afrika Mashariki linafanana, lakini licha ya kwamba leo kutoka kuna ladha tofauti pia kuna ya soka la Kongo, kwa sababu wenzetu wale wako skillful, wanajua sana kuchezea mpira, na hatutaona wale TP Mazembe ambao tumewazoea. Najua wengi ambao tumewazoea wametoka kwa likizo hivi sasa, wengine walikuwa bado wapo katika kikosi cha DRC, tunamzungumzia kama Mpeko au kwenye kikosi kile cha DRC, lakini kuna wale ambao ni kikosi tuseme cha reserve na vijana wakiungana kina Eliud Ambokile ndio watakuwepo hii leo. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri.
Nashukuru sana Anuari Mkama kwa maelezo yako hayo, na nasalia kwako Nianzie kwako mjadala mpya, mjadala kuhusu klabu ya Simba Dar es Salaam. Kuna fukuto pale Simba. Mo Dewji inasemekana anakwaruzana na viongozi wa klabu, yaani kuna mgogoro kati ya mwekezaji na uongozi wa klabu chini ya mwenyekiti Swedi Nkwabi, na ni mgongano wa kimaslahi. Hawa wenye klabu yao wanataka bwana Mo Dewji aweke bilioni 20 na bwana Mo Dewji inasemekana anataka hati za klabu. Ama navyoelewa sivyo ilivyo. Wewe unafahamu vipi juu ya mgogoro unaoendelea Simba, klabu ambayo ilikushaanza kujipambanua kama imekuja katika mwanzo mpya na baada ya matokeo mazuri ya msimu uliopita kufika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, tulitarajia wangeendelea kutokea pale, lakini sasa wanaanza kurudi kule kule.
Unajua mgogoro ulikuwa chini chini mwanzoni, na Waswahili wanasema panapofuka moshi basi moto unakuja, na unaonekana sasa moto sasa hivi unaanza kuja. Ulichosema Bin Zuberi ni sababu mojawapo inayosababisha mgogoro, na alitoka mwenyewe na mbele ya waandishi wa habari, waandishi wa habari walimuuliza hilo swali, na alichosema nakumbuka Mohamed Dewji ni kwamba hatuwezi kuweka fedha hizi, siwezi kuweka fedha hizi wakati bado Simba kuna madeni, bado hatujajua vizuri biashara za Simba, hatujajua hati iko wapi, hatujajua majengo, wapangaji wale waliopanga katika majengo ya Simba, kuna masuala mbalimbali ambayo ya mali za Simba hajaeleweka, na yeye alikuwa anasema kwamba siwezi kuweka hizi fedha mpaka kila kitu kieleweke. Sasa hiyo ni sababu mojawapo iliyomfanya pia kusita kuweka hizo hela, na kuna shinikizo ambalo bado anapaswa yeye, wanamwambia kwamba lazima uweke kiasi hiki cha fedha. Kwa hiyo mgogoro huu upo, na mgogoro huu unaonekana ni kwamba
Makubaliano yalikuwaje katika memorandum ile yao ya of understanding, labda ilikuwaje? Ilikuwa mzigo uweke kwanza ama hati zitolewe kwanza?
Sasa hapo sasa unajua makubaliano hayakuwekwa bayana, yani hayakuwa more specific, yani hayakuwa kabisa maalum kwamba tuweke
Na katika maelezo yao wanapoulizana ulizana, katika maelezo yao wanapo, sababu wao wanalumbana, wanapoulizana hoja hizi zinaibuka za kwamba makubaliano yalikuwaje.
Haya hayajaibuka nani makubaliano kwamba ilikuwaje. Makubaliano ni kwamba sawa, alikuwa aweke tajiri kwamba mtu anawekeza asilimia 49 aweke kiasi hiki cha fedha, lakini hayakuwa kwamba aweke baada ya kujulikana kila kitu. Lakini kibiashara unaangalia, unajua hata wewe unapotaka kuweka fedha zako sehemu lazima kila kitu safi, na huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anachojaribu kukifanya ni kwamba lazima kila kitu kiende safi, kwamba tunajua kuna watu wanadai Simba, kuna mali za Simba, kuna hati kama ulivyosema kina Kilomoni, japo ametoka juzi hapa CEO wa Simba Magoli amesema kabisa kwamba kuna hati ambayo inatengenezwa, ile hati kama bila shaka mlimsikia kwamba ile hati ambayo ipo si kwamba anaweza kukaa nayo, lakini kuna hati mpya baada ya muda fulani ukifika unaweza kuomba hati mpya kutoka kwa serikali. Kwa hiyo bado makubaliano specific.
Wakati Mo Dewji anatoa wazo la kutaka kuwekeza Simba, mwanzoni kabisa wazo lake halisi alitangaza ofa yake, alisema nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Nadhani ilikuwa ni taarifa ya wazi, kila mtu aliisoma kama utakumbuka. Ilikuwa ni kwenye press na akatoa mwenyewe na statement yake. Katika ile statement iliyotoka kuna sehemu alisema, lakini haya yote nitayafanya nikishapewa hati.
Akusema unajua
Jemedari mpokea Anuari. Nini tatizo Simba?
Kwanza mimi nataka niseme wazi kwamba mimi sio mjuzi aidha wa sheria au wa mambo ya, sio sana mambo ya kibiashara. Kwa hiyo kuna vitu tutazungumza sisi kwa uelewa wetu, lakini pia tutazungumza vitu ambavyo aidha kwenye makubaliano yao sisi vingine hatuvijui, lakini tunazungumza vile ambavyo viko wazi.
Ndio maana yake tuvijui.
Kwa mfano Mamudu, mimi kama nataka kuamini Mo Dewji sio mfadhili. Mo Dewji ni mwekezaji. Yaani mwekezaji ni mtu ambaye ni investor, anachukua pesa yake anakuja kuweka sehemu, ana lengo, na lengo kubwa kwa wafanyabiashara au investor wote ni kupata faida. Sio? Lakini kuna vitu ambavyo atakacho kuja kuinvest ni pesa. Na pesa inataka security. Amekuta watu hawajakaguliwa, yani hesabu zao hazijakaguliwa miaka mitatu. Kwa maelezo ambayo mimi ninayo na nafikiri watu wote waisikia kwamba Mo Dewji alisema Simba ilikuwa haijakaguliwa miaka mitatu. Kwa ikaitwa kampuni ikague klabu ili ijue mapato na matumizi yake yamekwendaje. Si unakwenda kuweka pesa, pesa pia iko ndo kwenye mapato na matumizi, yani inatumikaje? Sio mlolongo wake. Kama watu hawako vizuri kwenye kutumia pesa, unapelekaje pesa? Nakumbuka kuna watu wako nyuma ya fence kwa ajili ya matumizi ya pesa hayo hayo, na wenyewe wanatokana na Simba. Kwa hiyo yeye pia anapopeleka pesa lazima kuna tahadhari azichukue. Lakini mimi sitaki kuamini eti ilikuwa Mo Dewji tu alete bilioni 20. Kweli mfanyabiashara analeta tu bilioni 20, lazima kuna vitu na nyie, kwa sababu ni pande mbili ambapo mtaweka
Na hawa nilimsikiliza mtu mmoja anasema tukimpa hizo hati akienda akachukulia mkopo kwenye mabenki.
Ngoja basi tuendelee. Yes ndo amewekeza, si ndio? Kwa mfano, yes ndo amewekeza na asilimia kubwa kwenye timu. Sijui walichokubaliana, ndio maana nasema vitu vingine sivijui. Lakini kwa mfano Mahmudu, yeye akiwa na uhuru kama anavyohudumia Simba sasa, na tumesikia kwenye statement zake kwamba ameshatumia 5 billion, sio? Kwenye mambo haya mengine ya usajili, timu zinasafiri na nini. Na mimi kwa kuwahi kwangu kuwa kwenye club, mimi najua matumizi ya pesa kwa wachezaji yanavyokuwa. Mimi nikisikia kwa miaka miwili ametumia 5 billion, mimi siwezi kushangaa. Sio? Matumizi makubwa, na wachezaji wanasajiliwa, timu zinasafiri, watu wanapewa bonuses, wanafanya kila kitu. 5 billion.
Na zile hela zinazoingia za Simba zinaenda wapi?
Ngoja, hakuna pesa mpaka sasa hivi iliyoingia Simba kutoka wapi? Kwa sababu hata za CAF hazijaingia.
Mapato ya milangoni za CAF.
Mahmud, siku zote tumekuwa tukilalamika sisi kuhusu mapato ya milangoni kwamba sio kitu cha kukitegemea. Inaweza Simba ikaendeshwa kweli kwa mapato ya milangoni.
Hela za wadhamini wa klabu waliopo wanaojulikana.
Ambayo ni takriban si milioni ngapi?
Yaani mimi si bishani na wewe.
200.
Tunapozungumza yeye anachotumia kwa ajili ya Simba, basi tutazame na Simba ambacho inaingiza pia.
Ndio maana na mimi
Simba inacheza mechi, inafanya matamasha pia Simba Day, ina wadhamini zaidi ya mmoja, na zile hela zinaenda wapi? Ili kama viongozi wa klabu na wenyewe wana matumizi mabaya ya fedha ijulikane.
Sasa kuna vitu kuna pande mbili unajua. Kuna Simba Sports Club ambao mwenyekiti wake ndo Swedi Nkwabi, na kuna
Na Simba kampuni. Swedi.
Timu inaendeshwa na nani sasa hivi?
Mahmud, nipe basi nafasi kwanza. Hawa wanaotaka kukaguliwa ni nani? Wanaotaka kukaguliwa ni Simba Sports Club, sio? Na mpaka hapa tunapoendelea, mimi nachoamini na ninachokijua, sawa, ni kwamba viongozi wanaojulikana hata kwenye taasisi inayosimamia mpira ni Simba Sports Club.
Hapana. Hapana. Wanaofanya mambo ya coordination between Simba na taasisi nyingine za mpira, nazungumzia CAF na TFF, ni hao Simba wawekezaji. Ndio unaweza kuona hata kwenye CAF anakwenda mjumbe wa bodi Salim Abdallah ambaye yeye ni yuko upande wa mwekezaji, anakwenda Magori ni CEO upande wa mwekezaji hata kwenye mikutano ya CAF na wapi?
Sio upande wa mwekezaji.
Nani?
Sio upande wa mwekezaji bwana.
CEO yuko upande wa mwekezaji bwana.
Sio ameajiriwa.
Sio mwajiriwa wa Simba.
Ameajiriwa na club, lakini
Ni mwajiriwa wa Simba.
Sio ni
Ni mwajiriwa wa Simba.
kwa mambo gani ambayo hamyaelewi hapa?
mwajiriwa wa Simba Sports Club.
Ngoja.
Sasa tusiseme mambo ya nje, tuseme utaratibu.
Tunayoyaona.
Lakini katika kama unasoma kwenye magazeti, gazeti la jana mimi nimesoma, sawa, moja lilikuwa linazungumzia mwenyekiti wa klabu katika malalamiko yanayopewa ni kwamba yuko CAF, yuko Misri, aliambiwa akafanya shughuli za CAF. Sawa, akasema akashindwa kuzifanya, yani katika malalamiko. Sasa yeye si yuko huku. Ukisema hawa wanaofanya huku ni nani? Kwa sababu yeye ni mwenyekiti na ametokana na huku na ameambiwa akafanya shughuli za klabu. Kwa hiyo kwanza tusichague upande, tuweke hawa wana makosa yao, hawa wana makosa yao. Mimi nilikuwa naendelea, kwanza niendelee nilipokuwepo kwamba haiwezekani huyu mtu mmoja akaweka vitu vyake, yani akaweka pesa. Lazima mimi ninavyoamini kwenye security, unajua pesa iko, ndio maana Simba walikubaliana kwamba huyu tumpe asilimia 49, wanajua hizo bilioni 20 anazo. Si wao ndio walio value club yao. Wao wamefanya value wakasema bwana kwa asilimia 49. Mimi siamini kwamba eti Mo alikuja mwenyewe akaivalue club akasema mimi na bilioni 20 bwana, hii ndio thamani yenu. Hapana, nyinyi ndio mliofanya evaluation. Kwa sababu kama amefanya Mo, maana yake nyinyi mlikuwa mnafanya kazi gani na nyinyi ndio wenye mali? Maana yake basi ni kama mkataba wa Chifu Mangungo. Sio? Nyinyi ndio mnatakiwa muevaluate klabu yenu ndio mseme tuna hichi.
Yani
Kwa hiyo wamekuja wamekusema bwana kwa asilimia 49 thamani ni 20B. Mpaka mnamkubalia, maana yake you believe huyu mtu 20B anazo. Sasa na yeye ngoja basi, ngoja sasa anawekaje?
aweke sasa, swala ni aweke sasa.
Hii ni pesa, lazima kuwe na security.
Si alitoa mwongozo mzuri jamani, samahani kidogo.
Si
Mimi nakumbuka alitoa mwongozo mzuri. Sijui nitaweka sijui kwenye treasury vipi, si ndio? Treasury nitasema.
Mahmudu,
Sasa
Ngoja kwanza basi.
Mahmudu, hivi vitu haviwezi kwenda.
Naomba nani?
Yaani sio kila kitu
Mahmoud.
Na hebu na Amiri tumsikie.
vinavyokubaliwa huko chini vyote vitawekwa mezani bwana, haiwezekani.
Naomba tumsikize na Amiri. Naomba tumsikize na Amiri.
Mimi nafikiri kwanza maana pengine mmeingia kwenye changamoto ya kupishana mawazo kwamba kinachotukorofisha hapa ni kwamba tunajadili kitu ambacho hatujui hasa ni nini kinachowatofautisha. Sisi tunasikia maneno. Hilo la kwanza Ben Zuberi. Yaani mjadala wetu tunakosa kwamba ile mantiki ni nini. Inawezekana hichi ambacho tunabishania sicho walichotofautiana. Sasa ukija kiujumla wake, kwanza wakati watu wanaingia katika huu mfumo, Kulikuwa na maneno mengi kwamba bana, lazima watu wakae waelimishwe vizuri, waelewe. Kwa hiyo ninachokiona mimi, inawezekana elimu haikujitosheleza kwenye mfumo huu.
Si Conference Center pale vilifanyika bwana, mapilau
Nisikilize vizuri, inawezekana watu hawakuelewa
Mahmud bwana.
na hadi na pilau ililika.
vya kutosha. Umeona? Kwa sababu kinachoonekana sasa ni kwamba baadhi, yani kwa haya ambayo sasa unasikia, yani tunajadili, yani kama watu ambao wanajadili umbea kwamba kwa sababu yani sio yani, na labda ni
Kula pilau ni kitu kingine bwana. Yes.
There is no official statement.
washauri viongozi labda ni washauri viongozi wa Simba ili hoja kama ni vizuri wakatoka na nani kauli ambayo inaweza ikasaidia katika mjadala huu.
Lakini si ana tweet, ana tweet, ana tweet.
Ndio nasema tunajadili umbea, tunajadili maoni ambayo
Ana tweet, watu wanaona, si ndio?
Lakini
Sasa
kimsingi
unajua Mahmud anapo tweet ana tweet nini?
ukiwa
Si anasema siwezi kufanya kazi na mtu namna gani?
Anamtaja mtu. Sasa huyo anayesema siwezi kufanya kazi na mtu hivyo ana makampuni zaidi ya mangapi?
tena sasa na wala asemi Simba.
Je, huyo ni nani anayemwambia?
Na kwanza asemi Simba, hajataja neno la Simba.
Kwani anasema wa Simba? Yeye ana makampuni mengi. Je, kama anamzungumzia mtu ambaye wanaupati na kwenye biashara nyingine? Ndio maana Amiri anasema tunazungumzia umbea.
Ile tweet ya jana nilikuwa nasema kwenye uongozi kuna nakubali kukosolewa,
Kuna lakini
Ndio na kukosolewa.
lakini alafu ameposti picha yuko uwanjani mpirani, pembeni yake yuko mwenyekiti wa klabu, huku yuko waziri.
kuna wengine hawataki tuende pamoja. Swebi yuko waziri.
Kwa hiyo ilikuwa anaongea makampuni yake, si ndio?
Inawezekana,
Ya bajaji yale.
Tafsiri, kwani picha ina tafsiri nini?
Sawa.
Wewe Mahmud unaweza kupiga hapo picha ukatoa maneno mengine, ujumbe unamfikishia mtu ambaye mwenye ujumbe wake unamfika na anajua.
Ukatoa maneno mengine. Kwa hiyo tuseme kwamba hatuna uhakika kama alivyosema Amir, hatuna uhakika japo Magori CEO alisema kabisa kwamba kuna kituo kimoja cha redio kilimoja akasema tunalifanyia kazi hili. Kuna changamoto lakini hatuwezi kuziongea. Yaani haligusia kitu kwamba kama kuna tatizo ndani.
Lakini mnakubali kwamba amesema anataka hati.
Unaona? Nani?
Amemwambia nani?
Hiyo hajasema, hilo tumelisikia kwa Bin Zuberi. Sisi tunalisikia kwako.
Muda umetupa mkono. Niwashukuruni sana ndugu wadau kwa kukutana nasi hapa tena kwa mara nyingine.
Amemwambia nani?
Bwana Jemedari, mimi nashukuru sana tumekutana tena hapa, Bwana Anuari Mkama, Bwana Amiri Mhando.
Likizo naona ilikuwa nzuri likizo.
Niseme kipindi kilikuwa kizuri kwa sasa, lakini tumewaacha watazamaji wetu na kiu ya ukweli wa ile jambo ni nini. Tumeshindwa kuwafafanulia. Basi twende wiki hii tukalifanyie kazi, tukirudi tuje na majibu jamani. Hili swala si jepesi, tupo kwa mustakabali wa maendeleo ya michezo ya nchi yetu. Au mnasemaje jamani?
Mimi
Twende tukayafanyie kazi. Weekend ijayo ikija tuje na majibu. Mimi ndio ushauri wangu.
na ushauri.
Ndio.
Tumtafute kiongozi mmoja wa Simba au kiongozi ambaye alihusika kwenye mchakato, aliyopo kwenye au bodi, anaweza kuwa na majibu ya moja kwa moja kuliko sisi, kwa sababu sisi tutaenda kuishia huku huku tulikoishia kwa maneno ya mtaani.
Sasa ulichokisema ni sawa, lakini nikwambie kitu kimoja kwamba na sisi tuna mamlaka yetu. Sawa bwana. Tuna mamlaka yetu. Sawa, kama kipindi kama Sports AM tusifanyiwe kazi na watu wengine. Sisi tukafanye kazi. Jemedari wewe nenda kaongee nao viongozi, Anuari wewe nenda kaongee nao, tukija hapa tuje na hayo majibu. Kama mimi nimekwenda nimeongea na mtu fulani, huyu mtu fulani alihusika hivi na hivi na hivi, kasema hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tuwaletee watu majibu, tusimwite mtu yoyote. Kuna vipindi vingine kwenye Azam TV na chaneli nyingine vinahusika na mahojiano, labda kama Nyundo hivi, wanaweza kumkamata kiongozi akazungumza. Kwetu sisi tunafanya upembuzi wa maswala ambayo tayari yameshaibuka. Naam.
Sawa Sheikh.